Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mambo vipi mtazamaji wa The Judges Media, karibu katika Mastori na Official Rizma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment The Judges Media kujipatia taarifa mbalimbali na kuwa wa kwanza kuzipata. I'm Official Rizma Lizwa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa kupata more updates. Kwenye masuala ya kuweka records katika platform mbalimbali za nchini Marekani katika mauzo ya unit, single au album, kuna watu wanakuwa hawashikiki kabisa. Yaani hawa watu utakuta tu wakiminyana katika kushika nafasi za juu. So which happened? Drake Scorpion bado ameendeleza ule ubishi wake wa kuonyesha yeye ni mtu wa kuweka records katika platform mbalimbali. Sasa hii albamu yake ya Certified Lover Boy ambayo ameachia Septemba 3 mwaka huu, good news ni kwamba hii album imeshika nafasi ya kwanza katika chati ya Billboard on 200, yaani ile chati ya album ya mbili bora ulimwenguni. Hii ni baada tu ya kufikisha units za mauzo 600,000 ndani ya wiki ya kwanza, ni pale kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 9. Kupitia albamu hii ya SOB, Drake Scorpion amemshusha Kanye West ambaye alikuwa anashikilia nafasi hiyo ya kwanza katika chati hiyo kwa kuwa na units za mauzo katika albamu yake ya Donda 309,000 na kufanya albamu hii kuwa albamu yake ya 10 kwenye maisha yake ya kimuziki kuhit namba 1 kwenye chati hiyo ya Billboard 200. Albamu ya Kanye West ilitoka Jumapili tarehe 28 ya mwezi wa 8 na albamu ya Drake Scorpion ilitoka Septemba 3 mwaka huu hapa. Ishu nyingine ni kuhusiana na masuala ya uvamizi hasa kwa mastaa wa kike nchini Marekani. Bado inaonekana haujakoma au bado haujapatiwa suluhisho lake mara moja. If you can remember, matukio mbalimbali yaliyotokea kwa mastaa wa kike akiwemo Kylie Jenner, ambapo mtu mmoja aliweza kuvamia nyumbani kwake akidai alitaka kuonana naye, na mtu huyo alivunja geti na kuingia kiuvamizi. Na story nyingine, kuna mtu tena mwingine ambaye alivamia nyumbani hapo hapo kwa Kylie Jenner na kuweza kuswimming kwenye swimming pool muda ambao Kylie Jenner hakuwepo. Bahati nzuri tu walinzi wa nyumba hiyo waliweza kumkamata. Info nyingine kuhusiana na masuala ya uvamizi ni kuhusiana na mwanadada Kim Kardashian. Kuna mtu aliweza kuvamia nyumbani kwake na kudai ni mpenzi wake, na ndio kile kipindi ambacho issue ya talaka kati yake na Kanye zilikuwa zina trend sana. Sasa bwana, mwimbaji na mwanadada kutokea pale State Ariana Grande, na yeye kuna mtu aliweza kuvamia nyumbani kwake. Ni kijana mwenye umri wa miaka 23 ambaye alidai kuonana na Ariana, ila walinzi walimkamata na kuamua kufanya fujo, na fujo zake hazikuweza kufua dafu, aliweza kukamatwa na kufikishwa kituo cha polisi. Inadaiwa kwamba kijana huyu mwenye umri wa miaka 23 alivamia hapo usiku wa manane na Ariana mwenyewe hakuwepo hapo nyumbani kwake. So it happened. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment The Judges Media kwa kujipatia taarifa mbalimbali na kuwa wa kwanza kuzipata. Mastori na Official kwa nguvu ya shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.